I want to recognize ni timu ambayo ilisimama na Daddy sana. They did an amazing job yesterday night. All the TikTokers, where are you? TikTokers, ndio nimalizane na nyinyi. Swings, I can see you. Karibia hapa, Priscilla wa Imani, kuja upige picha. The rest, all the TikTokers, tafadhali kama uko hapa na wewe ni TikToker, tulikuwa na wewe and you are here and you've been with Kimani as a TikTokers, kujeni hapa, TikToker. Haraka sana, kwa haraka sana, kwa haraka sana tafadhali, let us not waste time. TikTokers. TikTokers, hamuna followers? Oh. Haya, kama umepitisha 100K follower kaa upande huu. Oh, okay. Haya, karibieni hapa. Oh, tuko hao wanatosha kama wengine wakuji. Kujeni hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Hamuko wengi. Soka hivyo mseme majina zenu. Hawa wanapeana nafasi. Mami anza. Si uko na 5000 followers? Anza. Right. Sauti.
Habari zenu? Praise Jesus. My name is Alice Wambui Rusi. Naishi Makongeni Phase 10. Hapo ndio tulikuwa tunaishi na Kimani. If you could see him one day coming to a certain shop and telling TikTokers, buy for me crisps, buy for me whatever. I'm the owner of the shop. I used to follow him. He used to be my friend. I will really miss him. Thank you.
Wapi makofi yake? Mpigeni makofi. I have the reason why huyo tunataka tumpigie makofi. Amekuwa na Daddy pia, amekuwa akimsaidia sana mpaka kumwambia mambo ya kulog in na kulog out. Na zile live ambazo hataenda. So thank you so much for that.
Hi guys.
Microphone iko juu Swings.
Sawa. Hi guys. I hope mko poa, si ndio? Mi ni SWINGS Mauno, lakini majina ya wazazi ni Esbon Kinyanjui Mwangi. Nashukuru sana na pole sana kwa familia. Huyu tulizaliwa mwaka moja ndo nimeona pale, na ni uchungu sana ukizika mtoto wako, si ndio? So tuwaweke kwa maombi na mjikaze. Baba Kim hata hajadoze, tumekuwa na yeye almost the whole night, si ndio? Kuna kitu ningeomba kama wazazi. Nataka ukiona either way msichana wako ama kijana yako ameanza kuna behavior zenye hujazoea, check on that guy or a girl, si ndio? Hawa watu wanapitia vitu ngumu, hawana job, hawana kitu yoyote wanategemea, si ndio? Tunategemea tu Mungu, sawa? Waangalieni, ukiona behavior yenye si ya kawaida, angalia mtoto wako, sawa? Thank you so much. Mungu awabariki. Mtu yeyote ametoa usaidizi yoyote, either ni ya maombi, usaidizi ya financially, thank you so much, sawa? Thank you so much. Nawashukuru na nawapenda.
Wapi makofi ya SWINGS Mauno? Huyo tu ndiye anakubaliwa kuvaa kiatu ambayo inakaa apartment. Utamwangalia utamuona baadaye. All right, gentlemen.
Hello, praise the living God. My name is Albert Blessing in TikTok. I thank all of you for coming here. Bwana asifiwe sana.
Amen.
My condolences to the family. Kimani Mbugua, nilikuwa nimezoea kumuona, I was the follower to him. Bwana asifiwe sana. Na Swings is my friend and I thank Baba Kimani for that energy. Ni mzee lakini energy anaonesha haezi lala kwa sababu tutakuwa nafanya ilikuwa important. Bwana asifiwe sana. Yangu ni kusema kwamba tu tuombee familia na tuombee familia.
All right.
Baba Kimani, hauko peke yako, tuko hapa kama mtoto wako wa kwanza. Sisi tuko hapa bado. We shall stand with you in anything. God bless you. My name is Albert.
Thank you Albert. Pigeni Albert makofi mazuri pia. Haya, before uongee, wacha nizuie pale nyuma. Hizo viti zichukuliwe haraka tuendelee. Na ukichukua kitu usiende nayo nyumbani. Juu sioni mkisonga mbele, mnaenda wapi na hizo viti? Unajua mnaweza chukua hivyo kama mmejipanga. Hizo viti si za kupeanwa, hizo si donations. Haya, tafadhali chukueni hizo viti. Tukue na one meeting, ibada moja. Tukiendelea before huyu mwingine aongee, niko na JKUAT Cooperative Secretary General. I know you are here with the team. Mnaomba msongee upande huu na nisaidiwe na viti zingine sita. Commentator, nichukulie viti tano unipelekee pale. Then niko na Pastor Gladys ameonekana upande huo pia. Pastor Gladys kuja upande huu, and any other clergy, tafadhali ukusonge upande huu ndio tuweze kukurecognize and have that honor. Karibu sana.
Now, you can take over.
God is good and all the time. Kwa majina yangu naitwa Anita MJ, lakini yale majina iko kwa ID naitwa Hannah Wanjiru.
Thank you so much. Pia huyo mpigeni makofi mazuri. Haya, nimesema tumpigie makofi mazuri. Pia huyo amekuwa na Daddy kila wakati, wakati wamekuwa wakizunguka kila mahali kwa media tukitafuta pesa. God bless you. Haya, kwako Binja.
Priscilla wa Imani, niko ndani ya Matanga, Maragwa, Murang'a County. Kwa majina naitwa Priscilla wa Imani, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi. Unakubaliana na mimi hivyo? Ni kazi. Sasa jana, kitu ya kwanza ni shukuru wenye tulikuwa na wao jana kwa platform ya babake Kimani Mbugua, na watu wakaweza kujitokeza na ili tukachanga usiku wa kuraukia leo. Hawa watu hawajalala, mzazi hajalala, akina SWINGS Mauno, akina MC XTN, akina MC Chris, TikTokers wote, akina CD Baby, akina Prince Mwiti, hawa watu hawajalala usiku wa kuraukia leo. Kwa hivyo niwashukuru TikTokers wote kwa sababu ya kuonyeshana ushirikiano mzuri wa TikTok Kenya. Kitu kingine niseme, ningetaka kumtambua mama mmoja ambaye amekuwa akitusupport sana, anajulikana kama wa Morgan Wholesalers Nakuru. Mwingine anajulikana kama Petals Dermatology, ambapo wako na mtoto anaitwa Floriva Nutrition Clinic. Haya, tuingie kwa mental health illness. Mimi Priscilla wa Imani nimewahi taka kujiua mara tatu. Na wakati tunasema mambo ya mental illness, ikifikia ni hapo, tafadhalini, mimi hii ni kitu nakielewa sana. Sijui kama tuko pamoja ama tungojee mkutano watu waingie alafu tuendelee. Mimi lazima niongelelee mambo ya mental illness kwa utaratibu.
Haya. Kidogo tu, kidogo tu, unarudi, ni wewe unarudi na utarudi kama najua huyo ni Sonko, kama sijakosea. Usiamuke mahali uko, kila mtu ataona Sonko. Keti tu mahali uko. Haya. Wenye wanarekodi Sonko na Tecno, what is wrong with you? Umechaji simu urekodi Sonko na Tecno? Eh? Thank you. Mheshimiwa karibu, na msimfuate sana, akipita hapo muachane na yeye. Tafadhali. Haya, kwa hiyo maua msipite. Mheshimiwa Sonko karibu sana. Thank you so much kwa kukuja. Haya, akipita hapo usipite na yeye unless uko na iPhone. Sonko pole pole. Haya, tusipite hapo. Apelekwe pale, anaweza salimia dadi hapo alafu tupite hivyo pole pole. Dadi amekaa pale. Ndio ule. Haya, tusonge hivyo. Aketi pale. Thank you.
Zote mbili.
Asante.
Oh no.
So kwa heshima.
Ina record bado yako kaka.
All right. Protocol team mwelekezeni mahali ataketi. Thank you. Tumpigie Mheshimiwa Sonko makofi mazuri. Haya, media. Turudi nyuma ama niwaitie Sonko Rescue Team. Huko tuko na kila kitu. Tafadhali turudi nyuma tafadhali. Ameketi chini. Kama una picha yake enda udownload. Thank you. Haya. Control. Sami ni controlia hapo. Ukipiga picha waambie uondoke. Kwa mimi nimekuona control. Ni controlieni. Haya, kuna watu ambao mnazuia sasa, rudini upande wenyu. Haya, either upande juu ya mti ama urudi nyuma. That is the only way we can do this.
Ulikuwa hapa hivi. Songa hapa, acha nisonge huko.
Shukrani ya Nairobi. Sirudi nyuma. Haya, naomba hawa wenye wako hapa mketi chini tafadhali, wenye wamesimama hapa. Order is very beautiful. All right. Haya, kujeni upande huu. Naomba tupiteni upande wa mbele. Kuna watu mnazuia upande wa mbele, ndio mjipange upande wa mbele. Hawa wanaume nao wanaambia bwana nani? Oh, umefika. Thank you so much. Security personnel, thank you so much. Now, Priscilla, 2 minutes. Haraka sana.
Hope watu wako sawa sasa, si ndio? Mheshimiwa si ameingia? Basi tumpigie makofi Mheshimiwa Sonko. Sonko Rescue Team hoye! Niseme hivi, mimi nataka kuguzia mambo ya mental health illness, na mimi niko hapa kama mtu ambaye alitaka kujitoa uhai kwa mara tatu, na kwa saa hii ni mimi mnashindanga mkiniita Priscilla wa Imani ama Mama Imani. Kitu ya kwanza, mtu ambaye wewe kama family member unafaa kujua mtu ndio afike to that level anafanyangwa ni tunafaa kufanya nini sisi kama society. Wengine wetu ni sisi tunawafikisha hapo. Kwa hivyo ni vizuri angalia jirani yako, ukiona ako na shida, ukiona ako na njaa, tugawane, tusaidianeni. Kama ni mama mwenzako, msaidie na kibarua, hata kama ni ya kuosha nguo. Akipata chakula ya siku ya leo, kesho itajipa ama namna gani? Kwa hivyo hebu tuchungane sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuko na hii hashtag ambayo tunaitumia kwa mtandao, tunasema hashtag Kenyans for Kenyans, na nataka hiyo hashtag iweze kufanya kazi sawa sawa. Hashtag ya Kenyans for Kenyans ni kumaanisha nikiwa na mia yangu moja naweza msaidia mwenzangu na 50 bob na maisha kesho itajipa sawa sawa. Kwa hivyo mimi najulikana kama Priscilla wa Imani, kazi yangu ni kupiga binja Kenya hii, na hiyo ndio huwa inanipa kitu na nimesaidika. Niko na duka ambayo inajulikana kama Imani's Haven. Mheshimiwa Sonko ako wapi? Ameketi wapi? Tutaonana na yeye, lazima akuje kwa hiyo duka yangu. Viongozi wote wenye wananikaribia na pia nyinyi Kenyans for Kenyans mkuje kwa duka yangu. Wewe SWINGS Mauno sijakuona, mkiwa na MCA Christian, nyinyi wote mkuje kwa duka yangu tuweze kusapotiana. Wacheni niwaambie, tuko na forum hatari kwa usalama tunataka kuanzisha ya wamama, kwa sababu kunao wamama wenye hawana mbio kama yenye mimi niko nayo, kunao wamama hawana sauti ambayo mimi niko nayo, lakini tunaweza tukishikana wamama Kenya hii. Lakini hashtag ni ile ile moja, hashtag Kenyans for Kenyans, si ndio hiyo?
Yes.
Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ famĩlĩ na arata, na njuge nĩ ũndũ wĩ ruo mũno ũhoro wĩgiĩ gũthika ciana citũ ciĩ nini. Nĩ tũthire mathiko maingĩ ũtukũ, rũcinĩ, mũthenya, no kĩrĩro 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 ũtukũ na mũthenya, nĩ tũrarĩra mũno. Na warora ciana citũ, andũ ethĩ mena kĩrĩro marauga atĩrĩrĩ, tũthikĩrĩriei, twerire ciana citũ ithome magĩthoma, twamera mathome magĩthoma, mathiĩ mũciĩ matwara ndigiri maga mawĩra. Tugacoka tugoka tugateng'era, mũgoka mũgeka campaign, mwona mwoka tondũ mwana ũcio wathomithirio nĩ aheirwo certificate, mũgoka mũkamũhe ngiri na reflector. Mareke ndĩmwĩre, niĩ ndĩrenda kwaria rĩu thaa ici ngĩehera haha na ngwaria ndĩ ta mũteti. Niĩ ndarũgamĩte gwitũ Laikipia ndaheirwo kura 44 na ndarĩ Azimio kĩama kĩarĩ KANU. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nama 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 tũrĩthiũrũrũkaga mana tũkĩraga andũ mwĩhokei Ngai. Kwanza reke ndĩmwĩre, gwakuhĩrĩria gĩthurano nĩrĩo andũ mahonokaga makiugaga Jesu nĩ arathana. Itoĩ okaga gwathana mathaa marĩkũ? Rĩu mũrenda mũkahe ciana citũ ngiri na reflector nĩkĩo mamũcagũre. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩra support andũ ethĩ meyumĩrie marũgame itĩ. Ũhoro wa andũ akũrũ inũkai. Niĩ ndĩna mĩaka 47 njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩra ciana citũ thongai tũmũtindĩke mũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. No ũhoro wa kwĩraga ciana citũ atĩ mũmahe ngiri na reflector na arĩa angĩ kwanza tũkiri tũu nĩtuo marathiĩ kũnyua njohi njũru. Ciana citũ nginya itiraciara. Niĩ no nyende gwĩtwo cũcũ thaa ici, niĩ ndĩrahota kũgũra diaper no gũtirahotekeka. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahuru meho, mahuru meho marenda o. Rekei ndĩmwĩre na niĩ ngũmwĩra ũhoro cararũkũ. Mahuru macio rĩ, ongorwo ndũĩkaine na mũndũ mũnene thirikari-inĩ ndũngĩheo nomination. Ongorwo ndũrakoma na mũndũ mũnene thirikari-inĩ nginya gatĩ ka nomination ndũkwenda. Tũrenda kuona ciana citũ cigĩthiĩ mbunge marĩ andũ ethĩ, marĩ andũ ethĩ, na ndĩrauga ũguo itagwĩtigĩra. Niĩ njĩtagwo Priscilla wa Imani, na thaa ici ndaria ndĩ mũteti na itakũigua guoya, no niĩ wĩra wakwa mũnene nĩ gũtindĩka njamba njĩthĩ na njũrie atĩrĩrĩ, gũkũ Maragwa nĩ muoete kura kana no kwaria mũraria?
Yes.
Ĩ nĩ mũramenya bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega, ciana citũ.
Asante.
Rĩu ĩ, rekei ndute maitho maya. Ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ mũkwĩyumĩria mũrũgame itĩ? Nĩ mũkwĩyumĩria mũtarĩ na guoya? Ciana citũ, nĩ mũkũregaga gũkomwo na inyuĩ nĩgetha mũheo nomination? Nĩ mũkũrega kũhakwo nĩ mũndũ atĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa? #KenyansForKenyans. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Priscilla Wangũi wa Gakuru, gũikara ndĩ mũikari wa Laikipia na ndaumire Othaya, na ũngĩnyenda ũkũngora Gatong'ora na ndihoragia location.
Yes.
Njĩtagwo wa Imani.
Haya. Haya, tupige picha ya mwisho. Piga picha ya mwisho. Piga picha ya mwisho.
Kuja hapa Mheshimiwa Sonko kwa heshima. Kuja hapa Mheshimiwa Sonko.
All right.
Mheshimiwa Sonko, unanijua? Unaweza kuwa umewahi patana na hii sura. Aha. Naitwa nani? Aha. Naitwa Priscilla wa Imani. Kazi yangu ni ya kupiga binja Kenya hii. Na kama saa hii nimeambia napiga binja nikiambia watoto wetu wachukue kura na ili tuweze kuzindikisha watu wengine wenye wametuongoza hapa na hatuwataki, hatujasaidika. Ile kitu juhudi zetu za kuchaguana wakati ule, isipokuwa mimi nilikuwa Azimio la Umoja, zimeambulia patupu.
All right.
Watoto hawa wengi wao hawana ajira. Kitu ya kwanza ukiwa umesimama hapo, mimi nitakushukuru kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaifanya kama Sonko Rescue Team. Asante sana, Mungu akubariki. Pia nikushukuru sana kwa kusimama na hii familia bila ya kuomba mtu yeyote usaidizi. Sisi tumekuja tu jana usiku. Mimi niko pale kwa TikTok na niko kwa hii group inajulikana kama Kenyans for Kenyans. Niambie hawa vijana wajiandikishe kuchukua kura, si ndio? Mheshimiwa Sonko, sasa tutafanya nini? Watoto wetu hawana ajira, sijui ni muujiza gani utapiga, kwa sababu kila siku nakuona kwa platform yako ni kusaidia, unasaidiana. Mimi nakuomba kwa heshima, mimi sijipendi, before utoke hapa, kwa sababu huu ni mwili wa Kimani Mbugua tunamzindikisha.
Yep.
Si kuna watu wako hai, si sisi tuko hai hapa kwa hii area. Fanya kitu iwe kumbukumbu, iwe kumbukumbu venye ulikuja hii village. So nimesaidia ama sijasaidia? #KenyansForKenyans, ndio? Mheshimiwa Sonko Igwe,
Patia pinja.
Priscilla wa Imani ndani ya Maragwa, na niko na Mheshimiwa Sonko. Asante sana Mheshimiwa Sonko. Na kama kawaida wanasema sema. Kama kawaida mimi huwa nasema nini? Kama kawaida huwa nasema kazi ni kazi.
Mkumbushe.
Hata kupiga picha pia ni kazi.
Piga picha.
Tuende kazi.
Ni kazi. Thank you. Thank you.
Mmepiga hiyo picha? Mmepiga picha?
Ilipigwa. Itakuwa na 2 likes.
Waanza kusema nimepata bwana.
Thank you. Thank you. Thank you. Anane wita taire muno. Thank you.
Haya, watu ni wabaya aje.
Wapi makofi ya Priscilla wa Imani? Haya, wenye hawako wanasikia, kuna lugha aliongea hata mimi sikuwa nasikia, but mwelekezi wangu ameniambia, alikuwa anasema tukimaliza hapa Priscilla wa Imani atapea kila mtu dhao dhao. So tafadhali usiende bila dhao ya nani? Kwa sababu ya kuongea lugha. Naomba tu kwa heshima wengine ambao watakuja kuzungumza.